Kushirikiana na mzabuni wa jezi Jayrutty, tukasema wacha tufanye tukio bora, na ubora wa tukio ni kulifanya kwa ukubwa wake, kwa hadhi yake na kwa ukubwa wa taasisi yetu ya Simba Sports Club. Tumefanikiwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wametoa viingilio vikubwa ambavyo hakuna mtu alidhani watu wangeweza kutoa shilingi 250,000 kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio la namna hii. Kwa hiyo leo hii tumefanya tukio hili na bila shaka watu wamefurahi pakubwa, watu wamejionea jezi zao za Simba Sports Club ambazo bila shaka, na naweza nikasema hili kwa kinywa kipana kweli kweli, ya kwamba hii jezi tuliyozindua leo ni jezi bora kuwahi kutokea katika maisha yetu ya Simba Sports Club.
Ahmed, kuna utofauti gani kati ya mzabuni wa Jayrutty pamoja na wazabuni wengine ambao
Hapana, wazabuni wote wa Simba wamefanya kazi nzuri waliopita, lakini lazima binadamu upige hatua moja kila siku kwenda mbele. Ukimtazama Fred Vunjabei alifanya vizuri kwa wakati wake. Jezi aliyotuvalisha Vunjabei kwa wakati ule ilikuwa ni classic kuliko jezi zote ambazo tulizivaa huko nyuma. Jezi ambayo alikuja kutuvalisha Sunderland the only one ilikuwa ni jezi bora kuliko zote ambazo tulivaa wakati, na sasa jezi ambayo amekuja kutuvalisha Jayrutty ni jezi bora kuliko. Kwa hiyo kila mzabuni anakuja na ubora wake, na ubora haupaswi kufanana ama kulingana ama kuzidiwa na ubora wa jezi iliyopita. Kwa hiyo jezi ya mwaka huu ni jezi bora, ni jezi yenye star. Jezi hii ina ubora katika maeneo mawili. Kwanza designing yake, mchoro wake. Aisha Mnunka, mambo marhaba. Sipendagi kuamkiwa.
Hakuna namna.
Hakuna namna.
Hakuna namna, umri nao unaenda.
Mm.
Umri unaenda wana ndevu hizi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye designing ya jezi ndipo ambapo inaonyesha ubora wake. Lakini pili, ubora wa hii jezi ni kwenye quality ya kitambaa. Yaani ni jezi ambayo huwezi kuiona popote. Ni jezi ambayo kitambaa chake ni cha kiwango cha hali ya juu mno. Ni jezi ambayo haichoshi kuivaa, haichoshi kuiangalia. We Mzaramu, acha kuvaa jezi ya zamani.
Mzigo ule pale ule upo pale, ndo sasa hivi si lazima nkakoge ule kuivalia ya zamani mpya hujakoga.
Tumeshazindua, vaa jezi mpya. Lazima uoge. You are very right, you are very right, you are very bright.
Hawezi kuvaa
Mm.
Kwa hiyo lazima hii jezi ukiitazama ubora wake kusema kweli ni hii jezi mimi nawahakikishia.
akiwa mchafu na majasho.
Lakini hii wazungu wanasema at your own risk. Hii jezi yetu safari hii ukiiwasha moto, moto haukolei. Nakwambia, lakini hii ni at your own, hii ni kwa hasara yako mwenyewe.
Mm. Mm. Ukiwasha moto eh.
Ukiiwasha moto jezi haishiki moto.
Lakini huambii wakajaribu.
Sikwambii ukajaribu. Mieleko anasema don't try this at home.
Eh.
Lakini ukiwasha moto jezi hii haiwaki kutokana na standard ya kitambaa cha jezi yetu.
Mm.
Mnajisikiaje mnakuwa timu ya kwanza kuvaa brand ya kimataifa lakini pia quality?
Simba ni ya kimataifa. Hassan Dalali Field Marshal, safari ya Chamazi yo. Salamu alaikum bana. Uko salama bana? Msalimie mkweo huyu hapo. Msalimie mke wangu huyo.
Eh. Hatari.
Mzee wangu huyo bana. Ustaz vipi? Anta. Sawa. Zitakufikia.
Mm. Mhm. Na
Kwa hiyo standard yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Yaani kile kitambaa chake ni kitambaa cha kiwango cha hali ya juu mno. Simba ni ya kimataifa. Simba taifa kubwa, Simba ya Ulaya. Kwa hiyo tunastahili kuvaa jezi kutoka kwenye mataifa makubwa, kutoka kwenye brandi kubwa. Yaani hivi sasa ukivaa Simba Sports Club jezi ya Diadora unafanana na wakubwa wengine ambao wanavaa jezi nyingine, wakina Puma, wakina Adidas, wakina Nike, na Simba Sports Club tunaingiamo kwenye hao wakubwa.
Ahmed, kwa namna sasa ambavyo mmeziona jezi zina utofauti gani haswa na zile jezi za awali ambazo zilipigwa picha na simu za Tecno ambazo ulizungumza kwenye press hapo mwanzo?
Mimi sijui kusema kweli zile jezi, lakini mimi macho yangu sana yamejikita kwenye yes my brother. Okay. Macho yangu yamejikita zaidi kwenye jezi hii ambayo tumeizindua hii leo. Nilisema siku zile kwenye press Jezi ile iliyovuja, pamoja na kwamba imepigwa katika mazayo, ni ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Jezi ambayo imekidhi vigezo, jezi ambayo imekidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ile ambayo imevuja na hii ambayo watu wameiona original hii leo, watu wanaweza kutofautisha in terms of ubora na quality.
Ni muda sahihi sasa tuseme ya kwamba mashabiki wa Simba wanakwenda kuenjoy kuelekea kwenye kilele cha siku yao, siku ya wanasimba.
Ya Simba Day tunavaa jezi ya mnyama. Simba Day unavaa jezi mpya, na mimi nitoe agizo, Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya zamani. Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya msimu uliopita. Simba Day asije mtu yoyote na nguo ya zamani ama nguo ya nyumbani. Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9, kila mtu aje amevaa jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwanza kuna raha kuvaa jezi mpya. Hii jezi ukivaa alafu unaingia kwanza kesho asubuhi, kila mwana Simba amke amevaa jezi yake.
Mm.
Yaani hivi sasa maduka mengi mbalimbali yanakesha kuuza jezi ili kila mwana Simba amke amevaa jezi yake mpya.
Uende nazo kazini.
Ahmed, tukio la kuvuja kwa jezi liliwashtua kwa kiasi gani?
Alijatushtua, alijatushtua.
Eh? Kabisa.
Mm.
Ahmed Ally, inaonekana kuvuja kwa jezi kumepelekea mpaka jezi upande mwingine kama haziongelewi tena. Hii umeliona na pengine inaleta faida sasa kwa upande wa jezi zenu, sasa zinakuwa kama zilikuwa na tension kubwa.
Sisi tunajua, yani sisi tulijua ya kwamba jezi yetu lazima ingeteka soko, jezi yetu lazima ingetikisa dunia, tulijua hilo. Na hii leo sasa, kuanzia hii leo mpaka mwisho wa msimu huko, mjadala ni jezi ya Simba tu, kutokana na ubora wa jezi yetu. Kwa hiyo hilo mimi nililifahamu baada ya kuona kazi anayoifanya Jayrutty, nikajua tu mwaka huu jezi itakayotoka itakuwa ni jezi tishio vibaya mno. Ni jezi ambayo itateka hisia, itateka vyombo vya habari, itateka soko la jezi Tanzania. Na mimi niwakaribishe hata wale watu ambao hawana timu wanunue jezi ya Simba Sports Club.
Mm.
Na Ahmed, hatukuzoea kuona timu kama Simba inatoa jezi ya pre-season. Utofauti msimu huu ulikuwaje ukatoa jezi ya pre-season na jezi ya mashindano?
Utofauti wote mnaouona ni Jayrutty. Yaani ukiona Simba imetoa jezi maalum kwa ajili ya pre-season usihangaike sana. Shaibu we, unaondokaje? Hatujaonana? Njoo kwanza. Ukiona utofauti wetu wote kwenye jezi hii basi usihangaike sana. Jua tu Jayrutty amefanya ubaya ubwela. Njoo bwana Shaibu. Ukitaka kujua wana Simba wana mapenzi na timu yao. Huyu bwana ametoka Zanzibar.
Mm. Mm.
Amelipa 250,000 kuja kwenye tukio la leo, 500,000.
500,000 pamoja na Makame.
Mmelipa wawili.
500,000 za Kitanzania.
Umeona bwana? Na kwenye Simba Day anakuja analipa platinum 250,000 nyingine.
Nimeshalipia.
Ushalipia tayari. Wangapi?
Nimelipa mapacha 500,000 na mimi na Makame nimelipa milioni nzima.
Mapacha wawili, 500,000, milioni nzima.
Ndio.
Simba Sports Club. Alafu kuna mtu anabaki
Jezi wanasahau misalaba ile kwenye jezi yao
ndani ya muda mfupi ameteketeza milioni 1 kwa sababu ya na sio kama ni tajiri, ni mapenzi na timu yake ya Simba Sports Club kutoka Zanzibar.
na haumii. Ni kweli.
Bwana Shaibu, ushachukua mpango wako?
Nao barabara hapo sio tayari, mpango umekamilika.
Basi kaka. Nenda kavae.
Asante, siondoki mpaka tuonane.
Nenda kavae kaka. Sawa.
Mimi nipo kesho, siondoki.
Tutaonana kesho Sawa.
Ubaya
Ubwela mapacha mpango wao wa jezi?
kama kawaida, niko pale nje, ndio maana nasema lazima tuonane.
Okay. Basi.
Watanielewaje mimi?
Awe
Eti unarudi na uniform za baba peke yake?
haiwezekani.
Haiwezekani hiyo.
Watu wana mapenzi na timu yao jamani.
Kabisa yani.
Tajiri lazima kipande chake mkiweke kidogo afurahi. Swali jingine?
Mm.
Bwana Ahmed Ally, unapomzungumzia Jayrutty kaweka hela kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania hasa kwenye jezi.
Swali lako zuri sana mwanangu. Utaliendeleza baadaye. Umesema vizuri, Jayrutty kaweka hela nyingi sana kwenye jezi. Na njia pekee ya sisi kumrejeshia fedha zake wana Simba ni kununua jezi. Simba nani? Nasikia kelele bwana. Au
Ah, oh.
Jayrutty ameweka hela nyingi sana kwa jezi, na njia pekee ya sisi wanasimba kumrejeshea fedha aliyoweka ni kununua jezi zake. Tuache pompo pompo wanasimba, kila mtu akanunue jezi. Yani hivi sasa mwanasimba una haja kwa, lakini ila nzuri, ila achana na habari za ila, nenda kanunue jezi yako. Lazima Ashrafu njoo, lazima tumpe thamani mzabuni wetu kwa fedha ambayo amewekeza. Watu wana mapenzi na timu yao, ndugu yangu. Ametoka Mwanza kwa ajili ya hili tukio la uzinduzi wa jezi ya Simba. Ndugu yangu Ashrafu, mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza, na yuko hapa mpaka Simba Day pite. Watu wana mapenzi na hii timu yao, watu wana mapenzi na Simba yao, watu wana mapenzi na jezi zao. Amefuata jezi zake na sio kama amekuja na nani na
Na basi au? Nini?
amekuja na mwewe. Ametua hapa, amehudhuria tukio, anasubiri, anakaa hoteli nyota 5, anasubiri Simba Day, na amewaalika na viongozi wa Simba wa matawi ya Simba wanakuja kwenye shughuli.
Ah ah.
Tajiri na anaipenda Simba yake. Ashrafu usiwasalimie, nenda tu. Na mimi nawajua waandishi.
Sija tukaomba tuokoteshe hapa.
Hela yake nimalizia kwenye Simba. Swali la mwisho ndugu zangu wapendwa.
Sawa tajiri.
Tulikuwa tunazungumzia, hujamalizia swali langu. Ni bosi ambaye kawekeza hela nyingi sana, Jayrutty, lakini bado usalama wake katika uuzaji kuna changamoto ambazo zinaonekana tayari ishaanza kuingia na jezi feki. Kwa upande wenu kama Simba, mnamlinda vipi kama viongozi, lakini pia kwa mashabiki wenyewe kulinda ya, tuendelee basi.
Swali lako kali mwanangu. Swali lako. Technically mlinzi wa kwanza wa jezi feki hata sio polisi. Yaani kama unafikiri polisi, jeshi la polisi litakuja kuzuia jezi feki, you are totally wrong. Mlinzi wa kwanza wa jezi feki ni mwanasimba mwenyewe. Mwanasimba kataa kuvaa na kununua jezi feki. Ukikataa kununua wewe jezi feki, yule anayeuza jezi feki atafeli tu, na msimu unaokuja hato nani. Lakini kama sisi tutakuwa mstari wa mbele kununua jezi feki, maana yake wauzaji wa jezi feki wataendelea kuzalisha, alafu mzalishaji ama mzabuni ataendelea kupata hasara, mwisho wa siku anakata pumzi, shughuli yake inaishia hapo. Kwa hiyo kabla hatujafika kushirikisha vyombo vya dola kwenda kuwakamata wanaozalisha jezi feki, mwanasimba anza kwanza na wewe. Halafu wewe mwanasimba, mtu mwenye hadhi, unavaaje jezi ya bei rahisi, jezi feki? Yani wewe mwenyewe jifikirie tu. Yani kama mimi hapa ndo nivae jezi feki, can you imagine? Kwanza haikuwashi, haikutoi matete kuanga ukivaa jezi feki. Sasa kwa nini mwanasimba ukubali kudhalilika kwa sababu nyepesi nyepesi? Vaa jezi original. Mwanangu, dakika nane hamjapata?
Kuna kiwara, nataka tu kiufundi kidogo hapo. Kuna mfumo ambao hakuna jezi ambayo ishakuwa kutumika kwa seli kama hiyo. Kuna ulinzi wa kiwara, kwa maana jezi feki zitakuwa hazina kiwara.
Kuscan.
Nani Ashafu, jezi yako moja.
Nini?
Mambo kwa ushahidi. Unaruhusiwa kufungua. Size yako umepata bwana? X ngapi? X2.
X X X L
X2. Nani design ya Ulaya.
X mbili.
Umeona hata mfuko wake? So unanunua jezi unapewa kwenye mfuko kama vile umeenda kununua nyanya sokoni Bomani.
Ya kiaseno aseno.
Bana, wacha tuchane tu. Si mnaona jezi inapotoka hiyo? Alafu nani ya design ya Ulaya, yani unavaa jezi XX10 ya nini? X2 tunakutosha.
Twende kwenye kiwara hapo sasa.
Jayrutty kaja kutoa ushamba wanangu. Umeona hii? Hii hapa ukishanunua jezi yako hakikisha kuna hichi kidude hapa. Mbele kimeandikwa Diadora.
Okay.
Nyuma yake kuna hii hapa QR code. Unafanyaje? Nachukua simu yako vizuri, tuoneshe. Mambo kwa ushahidi. Chukua simu yako, unaenda kwenye upande wa kamera, unaweka hapa pap. Ta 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 ta. Iko wapi? Hapa.
Umewasha data?
No, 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 no. Simamishe, simamishe semaji. Umeigeuza.
Ewa.
Umeigeuza.
Nimekosa nini?
Umeigeuza hiyo haiwezi kuscan. Yes.
Ewa.
Hii hapo.
Sijui mmeona mtambo huu hapo.
Tayari.
Hap. Umeona? Inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Sio uchawi.
Mm.
Eh? Ni mambo ya kizungu. Sijui umeelewa eh?
Mm.
Mmeona wanangu, mseka kama Ahmed ALLY anatupiga kamba.
Yeah. Mm.
Yaani baada ya kuskani hapa ndio imenifikisha hapa. Sasa wana Simba, ukinunua jezi yako fanya hivi. Ukiona hiyo imefika hapo, basi jua hiyo jezi ni original.
Mm.
Ashraf bana, nisamehe nimeikunjua kunjua. Ehe.
Sasa kwa upande wenu kama viongozi mnasaidiaje mashabiki sasa?
La mwisho hilo, la mwisho hilo, la mwisho hilo.
Kwa sababu inawezekana shabiki yuko huko na njilinji huko kamkamata mtu. Nyie kama club mnambebaje huyu shabiki ambaye anataka kumkamata mwizi? Pengine ni shabiki mwenyewe kavaa ya zamani au tuseme no feki, sio? Nyie mnamsaidia vipi?
Tumemkaribisha afisa wa jeshi la polisi pale. Hii kazi ya jezi feki tunaifanya bega kwa bega na jeshi la polisi. Kila mtu atakamatwa kwa wakati wake mwenyewe.
Kwa maana hata shabiki pia anaweza kakamatwa akivaa jezi feki.
Yeye atatupeleka alikonunua.
Nini la mwisho la kumalizia sasa kwenye hili, kwa sababu lina maana sana kwa upande wa Simba na kulinda pia wadhamini?
Wana Simba, tununue jezi original. Hiyo ndio kauli yangu mimi, na tununue jezi sasa. Na tulikuwa tukisubiri jezi ili tuendelee na michakato ya Simba Day. Kwa sasa hivi wana Simba, tuelekee kwenye ununuzi wa tiketi wa Simba Day.
Basi.